Fahamu kuhusu The Great Fire of Rome na ujanja wa Kaisari Nero kupanua himaya yake. Mwandaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Basi hapo zamani za kale kabisa palikuwa na mtawala wa dola ya Kirumi aliyeitwa Kaisari Caligula. Kaisari Caligula alikuwa ni mpenda wanawake kweli kweli, kama vile Wangoni katika utani wa jadi na Wahehe. Musinishambulie. Rejea filamu ya kihistoria itwayo Caligula. Kijana huyo alikuwa na jumba maalumu la kula raha na kuponda kweli kweli yani. Agrippina alikuwa ni mwanamke pekee mwenye siasa kali katika utawala wa Kaisari Caligula. Agrippina na Kaisari Caligula walikuwa ni ndugu, yani kaka na dada. Kaisari Caligula akamtishia maisha dada yake na kumwonya kuwa aachane kabisa na siasa. Ikamlazimu Agrippina kutafuta eneo la kuishi nje ya nchi yake ili anusuru uhai wake, huku akimwacha kaka yake akiendelea kula raha na cheo chake cha ukaisari. Siasa za Warumi zilikuwa ni ngumu na nzito kabisa. Haikuwa ajabu kwa wanajeshi kushika nafasi za juu. Miaka ikasonga mbele, hatimaye Kaisari Caligula aliaga dunia. Wengi walifurahi na wengi walilaumu. Kama Walatini wasemavyo, alii laudant alii culpant. Huenda sasa Agrippina alifurahi sana kufa kwa kaka yake. Baada ya kufariki Kaisari Caligula, ilimpasa Claudius Augustus kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Caligula. Warumi wakapata Kaisari mpya kabisa, ni Kaisari Claudius Augustus. Kaisari Claudius alifanya mpango wa kumrudisha nyumbani Agrippina. Wakati huo Agrippina alikuwa na mtoto wa kiume aliyeitwa Nero. Naye Claudius alikuwa na mtoto wa kiume aliyeitwa Britannicus. Ilizoeleka kuwa mtoto wa kiume wa mtawala anaweza kurithi nafasi ambayo iliachwa wazi na baba yake. Wengi walitarajia kumwona Britannicus kuwa ni mrithi wa kiti cha baba yake ambaye ni Kaisari Claudius Augustus kama atafariki. Kaisari Claudius baada ya kumrejesha nyumbani Agrippina akaamua kumuoa. Basi ikawa ni ndoa kati ya Kaisari Claudius na Agrippina, mama mzazi wa Nero. Hapo Kaisari Claudius akamfanya Nero kuwa ni mtoto wake kwa sheria tu. Nero alilelewa na Kaisari Claudius na mama yake Agrippina. Miaka ikasonga mbele na Nero akawa kijana mkubwa kabisa aliyenawiri kwa mwili na akili. Nero hakujua kilichomo kichwani mwa mama yake, wala Kaisari Claudius hakujua kuwa kumuoa Agrippina kutakuwa ndiyo mwisho uhai wake. Basi siku ikaja, Agrippina, mwanamke shupavu katika siasa, akamuua mume wake huyo ili mwanawe Nero awe ni mrithi wa kiti hicho badala ya Britannicus. Na hatimaye Nero akawa Kaisari. Mheshimiwa Kaisari Nero akawa ni mtu wa Warumi. Taratibu akaanza kuwa ni mtu hatari kabisa. Habari za Kaisari Nero zimeelezwa mara nyingi sana katika maandiko mengi. Ni Kaisari huyo huyo ambaye anahusishwa na nambari 666 kupitia kitabu cha Ufunuo Yohana ndani ya Biblia. Ikulu ya Kaisari Nero iliitwa Domus Transitoria. Yeye aliona kuwa ikulu hiyo haitoshi, alihitaji kuipanua zaidi. Ilikuwa ni vigumu sana kuwashawishi watu wahamie maeneo mengine ambayo hayakuwa na hadhi nzuri ili yeye afanye ujenzi wa upanuzi wa Domus Transitoria. Aliamua kuondoka jijini Roma na kwenda nje ya mji kupanga tukio moja baya sana, tena kuwahi kutokea katika historia ya dola ya Rumi. Akiwa ndiye raia namba moja kabisa, yani mtawala wa dola ya Kirumi, Kaisari Nero alianza kumuua mama yake baada ya kushawishiwa na mke wake aliyeitwa Popea Sabina. Utamu wa penzi ulimfanya Kaisari Nero kumuua mama yake kipenzi na wale ambao walikuwa karibu yake katika utawala wake, endapo watakuwa kinyume na yeye. Baada ya zoezi la kumuua mama yake kukamilika, Kaisari Nero aliamua kufikiri upanuzi wa Domus Transitoria. Akiwa nje ya mji, aliandaa vijana kadhaa walevi bandia kama alivyowataka watende. Bwana Tigellinus alikuwa mstari wa mbele kutekeleza agizo husika. Kaisari Nero aliwaambia vijana hao wakiwa na Tigellinus kuwa waende mjini Roma, tena sehemu yenye watu wengi hivi karibu na Domus Transitoria, na kisha waigize kuwa ni walevi waliokunywa pombe na kuweza kufanya fujo yoyote wakijifanya kuwa hawatambui chochote kile. Unajua mlevi akilewa basi mvumilie tu. Unaweza kuwa unatembea na kugonga halafu anageuka nyuma mzima mzima. Anasema, unajua nikadhani ni mtu yani, kumbe ni kivuli. Yani wa Marekani bwana. Yani mtu yuko nyumbani kwake anatuma kivuli kinatembea. Mtakufa, mtakufa nyinyi walevi. Hatimaye moto ukazuka mjini Roma. Moto mkubwa uliowaka kwa siku 6 mfululizo. Watu wengi walipoteza mali zao na wengine walikufa pia. Kati ya maeneo 14 muhimu, maeneo matatu yalipitiwa na moto. Ni moto ambao uliwashwa kwa makusudi tu na Kaisari Nero kupitia walevi bandia alioandaa. Tukio hilo baya liliitwa Incendium Magnum Romae, yani the Great Fire of Rome. Kaisari Nero alifika mjini Roma wakati moto umepungua kabisa. Wananchi walitumia mbinu walizozijua ili kuuzima moto. Zaidi ni matumizi ya maji akiwa eneo la tukio. Akiwa eneo la tukio, Kaisari Nero alijifanya kuwa amehuzunishwa sana na tukio hilo ambalo aliliandaa yeye mwenyewe. Kaisari Nero akawa anasaidia watu kupata hifadhi na chakula. Ilikuwa ni Julai mwaka 64 AD. Moto ulikoma kwa siku 2 mtawalia. Kisha ukazuka tena na kuwaka kwa siku tena 3 mtawalia. Moyoni mwake alifurahi sana, lakini usoni alionyesha huzuni kubwa. Muda mfupi baadaye ujenzi wa kupanua ikulu yake Domus Transitoria ukaanza. Baada ya kumalizika kwa ujenzi, jina la ikulu likabadilishwa na kuwa Domus Aurea, yani the Golden House. Hapo akawa amefaulu mbinu yake ya kuwasha moto, ingawa madhara yake yalikuwa ni makubwa sana. Miaka 4 baadaye aliibuka mwanajeshi mmoja, Jenerali Galba, na kuanzisha mgomo mkali kabisa. Wanajeshi wakileta mgomo ni heri utulie kimya kwanza. Jenerali Galba akawa ni mkali zaidi, na jambo hili lilimtia hofu Kaisari Nero. Unajua hofu inaua, eh? Wataalamu wa saikolojia wanatuambia hivyo. Naam. Kaisari Nero aliamua kujinyonga kutokana na hofu ya kuuawa na wanajeshi baada ya kumchoka kwa sababu ya mambo yasiyofaa katika utawala wake. Na hatimaye mwaka 68 AD Kaisari Nero aliaga dunia na Jenerali Galba kuwa mtawala mpya kabisa, Kaisari Galba. Kwa wale wanaoingiza nyimbo au video kwenye CD, ipo programu iitwayo Nero Burning Rome iliyoundwa na Nero Multimedia Suite. Ni programu inayowezesha shughuli ya kuweka nyimbo au video kwenye CD. Iliitwa Nero Burning kwa kumbukumbu ya tukio la moto ambalo lilitokea Roma. Jamani, moto hauna maneno, eh? Moto hauna sauti. Moto ni moto tu, uwe ni moto wa umeme au moto wa uimbombo na ulindi. Moto ni kitu kibaya sana ukitumika vibaya, lakini moto ni kitu muhimu sana ukitumika vizuri. Mpishi huyafahamu yote hayo. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.